Kama tungekuwa tumetumia busara, hata kikao hiki manake kisingewepo. Maanake tungalikutana na wahusika tukajadiliana, jamani, hapa kuna mpango mbadala wa kituo kinataka kujengwa, tunataka tupite humu humu humu. Sisi hatukuwa na tatizo lolote, lakini wakatudharau, wakaenda kumchukua mzee Ng'ombo aje kuonyesha mipaka. Imekuwa kwamba shamba hili la mama yako, lazima tuheshimiane. Watu wanapofika sehemu husika watafuteni akina nani wanahusika na lile eneo. Hatukuwa na matatizo yoyote.
Alafu sisi mzee wetu amekufa, tuna umri wa kujitambua. Alafu hizi mada yani amezianza mzee na mpaka anafariki na alitoa kauli kabisa kusema mimi ninakuachieni tatizo. Alafu hapa ameongea kusali, yani nakuja kunukuu maneno ambayo aliongea mzee wetu angali yuko hai, na kama Mwenyezi Mungu anampa adhabu basi amsamehe saa hizi.
Amin.
Alisema mimi msinione kama sina akili, watoto wangu. Nimepata hapa hoja ya afya, kunataka kujengwa kituo cha eneo lipo la kutosha. Watoto wangu, mbona nimeruhusu hapa wajenge? Je, wewe unaumwa, unasafiri, unatoka hapa na kwenda pale mara moja tena kwa mguu tu, yani natembea na nafika kituo cha. Ukaja kumtoa tena, kwa sababu sio ametoa eneo kwa niaba ya kituo cha afya tu, mpaka elimu shule ya msingi imejengwa pale, ametoa vile vile. Sasa kuna watu ambao wamesababisha kusema hili tatizo bado liwepo, alafu sisi tunadhalilika. Wenyewe tuna mwenzi na tulisema hata kama mheshimiwa alopita anasema katibu tarafa alitukimbia yeye, akasema nitakuja mpaka leo.
Ng'ombo ana haki ambaye alikuwepo, mzee Ng'ombo ana haki, kwa sababu tulikuwepo kwenye kikao tukamwambia wewe atuletee haki, tufike makubaliano. Kama hao kweli eneo wajalipwa kwenye kata, nikasema hivi, kama hao watu wamemaliza basi tuangalie jinsi ya kuwalipa kupiga. Lakini mzee Ng'ombo alikuja kwenye utawala, anayejua habari za mipaka nini ilikuwa mzee yule pale Malala.
Kwamba jengo kama lile linavyojengwa lazima liwe na ramani. Ramani ingekuwa ndio mwarobaini wa kujua kwamba eneo la hospitali lilikomea wapi, mtu ambaye yupo ndani ya eneo sheria inasemaje. Kwa sababu hapa tulipo na mfano hai, mnaiona ile nyumba wenzangu kwenye baba, ile nyumba iko kwenye eneo ya kata, lakini pale yupo Mwenyezi Mungu akiichukua ile pale, watoto wake wanaweza wakapaita pao. Tujiangalie sana viongozi, na ndio maana mimi nimesema kwamba askari migogoroni vyema tumalizane na wewe kwa kutumia busara kuliko kuwategemea wazee ambao hata wewe Mzee Mbalala unayesema sasa hivi network imepotea.
Tunashukuru, tumepokea wananchi wengi ambao walikuwa na malalamiko yao, mengine inahusu ajira, nyingine zinahusu ardhi, nyingine zinahusu ndoa, nyingine zinahusu utawala bora. Na kikubwa kabisa ambacho kimetokea hapa kwa siku ya leo ni mgogoro ambao umegusa eneo ambalo linatarajiwa kujengwa kituo cha afya cha kata ya Rutamba. Sasa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa familia moja ya Majonde, basi sisi tuliamua kuita serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa kata pamoja na wazee maarufu na washiriki wengine ili kuwaleta pamoja tuweze kusikiliza huo mgogoro kwa pamoja, lakini tuweze kuutatua pamoja na hatimaye kuhakikisha kwamba tumesuluhisha mgogoro, na sio tu tumesuluhisha mgogoro, na kwamba ujenzi wa kituo hicho cha afya basi unaanza. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwakutanisha hao, tumesikiliza pande zote na hatimaye tumefanikiwa kuwashawishi ile familia ambayo ilikuwa inalalamikia kwamba lile eneo lisijengwe hicho kituo cha afya kwa sababu hawajapewa stahiki zao. Tukawashawishi kwamba haya maendeleo yanakuja ni kwa ajili ya watu wote, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anahakikisha kwamba hizi huduma za afya zinawafikia hadi watu wa huku vijijini, kwa sababu kuna kilomita zaidi ya 50 kutoka hapa kwenda kwenye hospitali kuu ya rufaa ambayo iko kule Lindi. Ninachoweza kusema, tunashukuru sana hiyo familia, baada ya kuelewesha sheria mbalimbali wamekubali kwamba watashirikiana na bodi ya hospitali basi waweze kukaa pamoja. Wakati huo basi wameruhusu hicho kituo cha afya kiweze kujengwa.